Episode ya 4, sehemu ya 4. Na tupo na mtaalamu hapa ambaye anaitwa Shamba la Bibi Supplier. Ni muuzaji wa movie zote kutokea mkoani Iringa. Eh bwana, movie zote yes za kila siku, miendelezo ile. Lakini pia unajipatia simu za ukweli, pia unapata usisahau makava ya simu, protector, kompyuta za ukweli, laptop, hard disk pia unajipatia. Anaitwa Shamba la Bibi. Eh bwana, ni kutokea Iringa. Flash memory card pia unajipatia. Chaji zile USB na zote pia unapata. Ni mtaalamu ambaye anaitwa Shamba la Bibi hapo Iringa.
किस्मतों का
Ofisi zipo kibao na zote ni kwa ajili yako. Ofisi zipo 8.
बदले
Wewe tu.
जो खुदा खुद भी दे
Maelezo ni kama unavyoona hapo kwenye screen.
छोड़ दूं।
Pia anatoa makava. Ofisi ya kwanza inapatikana hapo Mlandege, ofisi ya pili ni pale Kidabaga, na ya tatu ni Idete, ya nne ni Kisanga, alafu ya tano ni pale maeneo ya Boma la Ng'ombe, ya sita ni Luganga, ya saba ipo Kilolo na ya nane ipo Mwatasi. Mwatasi. Namba za simu ni hizo hapo. Movie zote jumla na rejareja za kila siku, maendelezo, season kali, single movie kali mapema mno. Pia unapata Instagram kama unavyoona, ni Shamba la Bibi Supplier Iringa. WhatsApp pia namba hizo. Kwa hiyo ukiwa katika maeneo hayo pande za Iringa, basi unapiga namba hizo kisha kujipatia huduma. Ni Shamba la Bibi, mtaalamu hapa, zote movie jumla na rejareja, abahatishi mkali wao. Ewana, na tupo sambamba katika episodi hapa ya 4, sehemu ya 4. Basi mashine wanaita Bush Boy katika sehemu ya 4. Sasa tunaendelea pale pale tulipoishia. Sasa ndo binti alikumbuka bana kwamba huyu jamaa alishakutana naye katika ile sekeseke.
송구합니다. 아, 다치실까 또 모르게
Mwamba leo maradhi kwamba samahani, nimefanya hivyo kwa sababu tu usalama wako.
맞습니다.
Kama amekosea pia hata kwenye kumshika.
너였구나.
Binti akamwambia kwamba ulikuwa ni wewe, kwamba sio mara yako ya kwanza wewe kunisaidia, kwa sababu pia ilikuwa anguke wakati ule, pia jamaa akamsaidia, pia na sasa hivi pia akamsaidia.
아니면서 뭘. 어? 고맙다고.
Alimwambia kwamba anashukuru bana, kwa sababu alikuwa anguke, lakini jamaa kamsaidia.
오랜만에 봐서 너무 반가운데 내가 좀 피곤하네.
Anasema pia nimefurahi sana kukuona, lakini kwa bahati mbaya nimechoka, naomba tukutane siku nyingine.
아니야,
Jamaa anasema hata hivyo usiku umeenda, lakini akamwambia usinisingize, usiku mwema.
아,
Jamaa alitaka kwamba msindikize binti, binti imekataa. Basi pia akamwambia sawa, wacha nikuache sasa,
안녕히 가십시오, 스승님.
kwa heri mwalimu. Lakini sasa anarudi kinyume nyume, mpaka binti akamshangaa, wewe vipi wewe, tabia gani hiyo?
스승님께 등을 보이는 것은
Anasema ni vibaya mimi kama mwanafunzi kukuonyesha mgongo wangu. Jamaa ana adabu ya kutosha ni.
신이요.
Sasa binti anasema ni ukichao, wewe ni chizi kabisa. Sasa najiambia yeye, nini ambacho umefanya na kwa nini imekuwa wewe kwamba umekutana naye?
뻔뻔해.
Anasema lakini amekumbuka, kanikumbuka bana. Haya.
그래 뭐.
Hapo tuli hapo hata hivyo sitakutana naye tena, sitomuona tena bana. Nawaza nini?
잘 가라, 연복아.
Haya, kwa heri Nubuka.
다시는.
Anasema hata hivyo ni aibu, lakini naomba tusije tena tukakutana, tusikutane. Haya, kwa heri, bye bye. Ule we ya akiangalia ni balaa, macho meusi anyway. Sasa ni asubuhi. Anaamshwa na simu yake. Jana bana ilikuwa ni kizaazaa, jana amekunywa sana, kafanya vituko vya kutosha. Hataki tena kujali kuhusu Doyong, yule kijana ambaye anaitwa Lai Doyong ambaye alimzingua. Anyway, ameamka kwanza na wenge la hatari. Kama ni mninginio anao wa kutosha, yani hangover. Ametoka nje ili kupigwa na mwanga wa jua kidogo. Haya, sasa kajinyoosha.
좋습니까?
Ghafla anaongeleshwa kwamba mwalimu, jana ulala salama? Hii anashtuka, anamwona Yunibok. Jamaa kwenye nyumba ambayo aliofikia ipo karibu na nyumba ambayo anaishi binti.
Wewe uko nini uko hapo? Eti ni boko.
어제는 경황이 없어 미처 말씀드리지 못.
Anasema jana sikupata nafasi vizuri ya kukuambia ama kukuelezea, lakini mimi ni mkazi wa hapa.
잠시 이곳에
Nipo hapa kwa mambo yangu binafsi, ila sio kwa muda mrefu sana.
놀라셨다면 사과드립니다.
Samahani kama toka nimekushtua.
아유, 뭐가.
Akaambia hapana, usijali, nipo sawa kabisa.
그럴 수 있지. 그럼 좋은 하루 보내.
Haina haja kuwa na wasiwasi. Hata hivyo kuwa na siku njema. Sasa binti bado ana aibu. Sasa jana jamaa alimuona kwanza katika muonekano wa ajabu kweli yani.
뭐야, 이게.
Kwanza yupo rafurafu.
어떡해. 어머, 어떡해.
Anasema samini. Yaani nipo namna hii? Hii ni aibu kubwa kinoma noma. Sasa muda wa kula. Yeye anaishi na mdogo wake.
맞다.
Oh, alafu dada hujui eh?
옆집에 누가 이사
MKC anani ambaye kahamia kwenye kile chumba eh?
할 거다.
Kisana na ambaye jirani yetu.
아래 좀 알아.
Sasa nikwambie au nisikwambie?
그 누가 이사 왔냐면 말이야.
Mtu alihamia
아래 많고 많은 집들 중에
anasema ni kwa nini sasa, yani katika nyumba zote ambazo ziko hapa mjini hapa Seoul, kwa nini akahamia pale?
윤복이 벌 아니, 아까 집을 구한다고
Hii kwamba tayari ushamwona ni boko. Ah. Hata hivyo pia ilikuwa ni haraka. Aliniambia kwamba nimtafutie sehemu pa kwenda kukaa. Sasa nikaona sio mbali, sio pale kulikuwa tupu. Na yule ni rafiki yangu nimesoma naye kwa na sio mbali.
너였구나.
Akaambia la, kumbe ndio fala eh. Wewe ndio umemtafutia pale.
생쇼하고 싹 윤복이도 다 들었겠네.
Anasema eh. Hata hivyo pia
그만.
lazima alikushuhudia ulivyokuwa rafurafu.
팔려.
Yaani naibu kiasi gani?
난 옷걸음은 꼭 좀 메고 다니라고 해야겠다.
Kwamba kumbe alikuwa amina.
아이씨.
Lakini nilishamwambia kwamba awe makini sana. Weka kimya. Taka mpige kazuia. Pigwa na kijiko hicho, we. Kijiko cha kuchotea ubwabwa alimpiga nacho. Sasa ni baadaye. Binti hataki jamaa muone. Kwa sababu nyumba zao zipo karibu karibu.
여보세요?
Hello, Juni. Ndio. Kwa maana harakishe.
알겠어, 나 빨리 뛰어갈게.
Sawa, nafika hapo. Binti anazuga kwamba alikuwa akiongea na simu. Lakini binti ni kwamba hataki kuonana na mwamba huyu hapa. Kwa hiyo ni kama vile anamkwepa sasa. Haya, baadaye kwenye supermarket, binti yupo kwenye supermarket. Kwa bahati mbaya nzuri, anamuona mtaalamu. Naye pia jamaa amekuja kwenye supermarket hapa. Yaani binti anafanya juu chini ili kumkwepa. Asionane naye. Kwa sababu anahisi wakati jamaa anamuona binti kwamba anahisi kwamba alikuwa amezingua kwa sababu alikuwa kwenye muonekano ambao sio muonekano wa kimambo. Kwa hiyo ana aibu. Sasa namkwepa. Jamaa akatoa ana habari. Tayari kashamuona. Jamaa kamuona binti akavunga vunga. Kapotezea. Binti akafurahi kwamba hajaonekana. Kumbe mtaalamu kamuona na binti akawa ametoka. Haya, baadaye sasa binti amekuja kutupa taka bana. Leo ni siku ya kutoa taka. Ametupa taka kabla ya shanga. Hey, tena. Kamuona akajificha kwa hapa, akajibanza kwa hapa. Na pia jamaa amekuja kutupa taka zake. Ghafla anashangaa kuna mtu hapa, lakini mtu huyu hapa anajificha, akajua labda ni binti yule. Ashajua kwamba binti anamkwepa. Na sababu hajui kwamba sababu nini la binti kumkwepa. Oh, samani jamani, bahati mbaya, samani kuhusu hilo. Sasa ni siku nyingine tena. Binti anasoma ramani kwamba jamaa yupo nje ama yupo ndani. Haya. Kaangalia hajamuona nje. Sasa una hapa. Yaani binti sasa anamkwepa. Hataki kuonana naye. Huyu. Kwa jamaa alikuwa nje, alikuwa ameinama, sasa ndo ameamka ashanga, he? Uso kwa uso. Ikabidi aangushe hicho makusudi tu. Anasema, hii imeanguka tena.
Ameangusha makusudi ili kukiokota, kumpatia binti chance namna hiyo. Ashajua kwamba binti hapa anamkwepa. Amejua kwamba binti anamkwepa, lakini sababu hajui.
스님께서
Anasema sasa ni kwa nini Mwalimu Kim amekuwa akinikwepa namna hii? Kwa sababu gani?
혹
Labda usikute kuna kitu ambacho nimefanya kibaya, kipo ambacho nimemkosea nini?
실수라도 한 것인가?
Sasa leo tena mwamba amekuja kwenye club. Amekuja hapa kufanya upelelezi.
오늘은 그 어찌 안 돼요.
Anasema labda kuna nafasi ya mimi hapa kuingia leo. Akamwambia nafasi hakuna. Hakuna uwezekano. Haiwezi akaingia na hiyo manguo na hayo manguo kundani, hapana.
어허, 내일이
Wewe unione, he? Yaani unione kabisa. Kama tu nakataa mimi niingie huko ndani.
왜?
Sasa kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kama baba hapana, hapana, hapana. Uruhusiwi. Aliona sehemu kumeandikwa VIP. VIP pekee ndio ambao anaingia katika sehemu hiyo.
환자들이 며칠째 저 VIP 입구로 들어가는 것을 제 눈으로 분명 보았습니다.
Anakumbuka binti alimwambia kwamba ile sehemu pale ni sehemu ya VIP ambapo mara ya mwisho binti alizuiliwa sasa kwenye kuingia. Jana sema lazima leo tuingie kwa gharama yote, sasa ni siku nyingine tena. Unaona eh? Jana alikatazwa, alizuiliwa. Sasa leo amerudi. Yuna amekubaliwa.
어찌 높단 말이.
Sasa namuuliza kwamba kuna namna ya kuingia katika hiyo sehemu kwamba unakuwaje kuwaje panya.
빨리 이 죽돌이가 되어보겠습니다.
Kwa hiyo binti alimtaka sio na wasiwasi, atakachokipata huko ni kwamba atamletea ripoti. Unajua kwenye baadhi ya klabu, ndani ya klabu kuna biashara ambazo huwa zinafanyika. Kwa hiyo wanahisi kwamba kuna kitu, na kama wakigundua kitu maana yake ni kwamba wataripoti ama watatoa taarifa polisi.
아! 지금 제이클럽!
Kwa hiyo ndio, nipo kwenye J Club. Ghafla akamwona mwamba huyu hapa. Kafika tu hapa nini? Basi akaruhusiwa. Unavalishwa hiyo ili hata kama ukitoka bado ukija kurudi usizuiliwe. Kwa hiyo hajui kwamba atafanyaje ili kuingia pale kwenye ile klabu. Kwamba pale kuna mawili, labda ndo yule mwizi yupo au vitu ambavyo vilivyoibiwa basi ndo viko pale. Sasa binti ametoka, anamwona jamaa yuko pale. Jamaa akamwona binti akageuza shingo chop pembeni. Binti akaona amegeuza shingo pembeni kwamba amuone, kanyata taratibu. Kumbe jamaa alishamwona kitambo na amegeuza shingo yake pembeni makusudi. Na hata elewi ni kwa nini. Basi alipiga simu,
잘 잤는가? 괜찮으면 잠깐 보세나.
vipi kuhusu asubuhi yako? Niweza kukuona muda si mrefu kama uko free?
뭐?
Eti nini?
어딜 데려가 달라.
Eti unataka mimi nikupeleke wapi?
내 무조건
Anasema leo nitafuata mwongozo wako.
아내 뒤만 따르겠네.
Haijalishi kwamba itakuwaje, nataka niingie kwenye ile club.
언제까지 윤복을 피해 다녀야 되는 거야?
Sasa ni kwa muda gani mimi hapa nitamkwepa Inbox? Binti po zake kazini.
못 먹고 나온 집 거기 어때?
Vipi kuhusu ile sehemu, kwa sababu tulikuwa na haraka pale Song Swan, kwamba huyu hapa anataka warudi ili kwenye ule mgambo unaitwa Song Swan. Kwa mara mwisho hawakuenjoy baada ya vurugu kutokea. Sasa wataingiaje? Sasa ile sehemu pale, kama jana umeenda kwenye ile sehemu uruhusiwi tena kurudi, labda urudi kesho kutwa.
홍도 씨,
Basi walimuita bibie, Hongdo, Emjo. Wanahitaji kurudi pale kwenye ule mgahawa. So mara mwisho hawakuenjoy. Sasa pale kama umeenda jana ama kama ni mteja ambaye umeenda jana, huwezi tena kurudi mpaka masaa 24 yapite. Sasa walimwomba binti msaada kwamba wafanye mpango, yani binti akaandika majina yao kwenye kitabu cha kuingilia pale, kwa sababu pale huwezi kuingia bila kuandika jina lako.
일적으로.
Kwa hiyo binti anaweza kwenda pale kujifanya kwamba yeye ndo ambaye anayetaka kwenda, lakini pia akaandika majina ya watu wengine, kwamba unaweza kwenda pale wewe, lakini pia ukaenda kuandika majina ya marafiki zako.
잠깐만 소품 하나 추가할게.
Hapo na kwenye mambo ya fashion fashion. Ghafla binti ametoa pochi, mkoba huu hapa. Kaambia ngoja tuangalie hii itatokelezaje. Imemtoa kama noma.
Sasa dogo anashangaa. Huo mkoba bana binti alimpatia kama zawadi. Kama unakumbuka binti tena alishona kabisa kwa mikono yake. Anyway, hapa ndo ambapo anapaita Seongsan. Ambapo mteja lazima uandike majina yako ama jina lako. Kwa hiyo binti ataanza kuandika jina lake, alafu anaandika jina lake, alafu anaandika kwamba kuna watu wengine wawili. Kwa hiyo wale wataingia kwa sababu yake yeye na malipo atafanya. Anyway. Sasa pana pili do.
이것만
Jamaa anatoloi minguo na kwambia anatoloi minguo.
믿어?
Akaambia niamini usijali.
그래, 그것은 선물이 됐어, 됐어.
아,
Wewe unataka uingie pale kwenye ile klabu. Sasa lazima ubadilishe muonekano.
아야, 이거 절대 아니.
Yunibuka ataki, anasema hapana, sio kwa namna hii mimi sitaki bana. Kama ndio hivyo mimi sitaki, akamwambia tulia. Sasa ametoa ile minguo na kwambia ile mishukashuka we. Anajishangaa.
조금 더 순한 나.
Kwani kuna kingine ambacho sio cha kung'aa sana. Hataki nguo za kung'aa kiivo. Ipi hapana. Pesa nayo bana. Kumbuka mpaka amekuja huku mjini kuja kufanya mission kufuatilia kuhusu mwizi, lazima amebeba kibunda kutosha, pesa ipo. Hii hapana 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 hapana. Yeye hataki kitu cha kung'aa sana, cha kumng'arisha sana. Hii atakubali kweli? Anashangaa kwenye nywele zake kwamba nini ambayo nimevalishwa hii.
이런 요란한 모습으로 어찌.
클럽 가고 싶다며.
Kama unataka uingie pale kwenye ile klabu kama panya, inabidi uniamini mimi hapa, sawa eh?
날 믿고 따라와야.
그래도 이것은 좀
Anasema lakini hichi ni kitu ambacho hakikubaliki. Hata nikienda kule kijijini namna hii watanishangaa.
할 때도 도포 못.
Akaambia acha ushamba bana, upo katika mji mwingine, sawa eh?
마땅히 지켜야 돼.
Mbona kipindi kile ulikuwa ukivaa uniform, ulikuwa ukivaa sare za shule? Anasema kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni shule. Kwa sasa ndio pia lazima pia utimize majukumu yako
모순적인.
오케이.
hapa hivi.
초장에 너무 매운맛을 보여줬다 내가. 살짝.
Kwamba hakuna namna nyingine. Hataki kitu cha kung'aa sana eh? Basi dogo akamwambia ngoja. Huyu hapa ni mdogo wake na binti. Kapendeza lakini hata bado hajaridhika. Cheki anamwambia kitu ambacho kidogo yani ambacho yani haking'ai sana yani.
어떻게 저 순해.
Sasa huwezi kung'aa yani chini ya hapa. Sasa kaangalia angalia kapepesa macho kuna kule, ghafla aliona pamba fulani. Kaambia unaonaje? Kama nikivaa ile pale vipi? Kuna nguo kaipenda, ameona ile pale sumba anyway. Kwa hiyo aliitinga basi. Baada ya saa wameruhusiwa na wamefika pa majina wajitambulisha kwamba Lee Doyong, majina yao tayari alishaandikwa na binti ule na malipo alishafanywa, alishampata pesa.
우영. 이쪽으로.
Binti hakuwa na namna kwa sababu huyu hapa ambaye anaitwa Yangi ambaye anatembea na Doyong, yeye ni kiongozi wake. Sasa wanafika hapa ghafla wanashangaa wanakuta wafanyakazi ofisini
이뻐 죽겠어.
wapo zaidi ya 20.
언제 이런 감동?
Anasema ni usiamini kwamba mmetualika.
오늘 대리님이 회식 쏩니다.
Yaani jamaa tumeguswa. Bana kumbe alituma ujumbe na bibi yule. Yule binti kafanya uni. Kumbe bana kuandika jina lake tu, aliandika jina lake, akaandika pia na majina ya watu wengine wengine, wafanyakazi wote ofisini. Kwa hiyo ni kama vile kawakomoa kwa sababu hao walikuwa wanataka waje hapa wawili. Kwa hiyo binti kawakomoa, kawaita na wengine wengine. Kamba mdogo kafanya hivi, kafanya makusudi.
네.
Anasema nadhani yeye ndio hivyo. Lee Do-young. Yaani binti kafanya uhuni alafu sasa tayari hata hayupo, alishaondoka. Kwa hiyo anajua kule lazima ni balaa, moto nawaka. Kata simu naita, ndo kwanza nakata napiga simu na Doyong. Ghafla,
지연아, 어디?
Juona, niambie uko wapi? Upo kwenye chakula cha jioni kwenye watu ofisini?
인턴한테 회식은 업무 연장.
Asa mimi nimetoka bana kule, mimi niko zangu huku bana. Nimekuja bana kufurahi zangu.
클럽?
Nipo zangu club. Club kwa pesa gani?
쓸 돈 있으면.
Binti ameitwa. Sasa mimi sina pesa bana. Ah, bure. Kwamba utanilipia. Kama utanilipia sawa. Kwa nije wapi?
오케이, 갈.
Okay, niko nje nakuja. Binti kaambia kwamba atalipiwa. Ingekuwa ni pesa yake anatoa asingekubali kwenda club anyway. Sasa katuo huyu hapa ambaye anaitwa Iron Book. Yupo na Chale huyu mdogo wake na binti. Yes, mwenyeji. Kwa hiyo jamaa ataingia kwenye klabu kupitia yule hapa kwanza anafahamika. Tunaona ni muuni yenyewe kwanza. Anajuana na walinzi wa hapa.
Huyu hapa ni rafiki yangu. Rafiki. Kwa mara ya kwanza ameruhusiwa kuingia ndani bana, kwa sababu tu ya rafiki huyu. Lakini jamaa lengo lake ni jingine kabisa, malengo lake ni tofauti kabisa. Hapa pia amekuja kufanya upelelezi. Basi akavalishwa hiyo. Sasa ni ndani ya klabu. Mambo yanakuwaje? Watu wanajiachia. Watu wanaruka kwanja namna hiyo. DJ anafanya mambo, DJ yenyewe wa kike mambo hayo. Usisahau pia binti yupo hapa kwenye club kwa sababu aliitwa na rafiki yake kwamba atalipiwa na tayari humo ndani. Wana mambo hayo. Sasa kwenye club ni kubwa, pia kuna vyumba vingine vingine, sehemu za VIP ambapo watu wengine ambao labda hawataki basi mafujo fujo namna hiyo wako sehemu nyingine wamejitenga. Jamaa alishukuru sana kwamba ipo siku nitakulipa kwa ukarimu wako, umenisaidia pakubwa sana. Da, sasa kaangalia kuna kule tafuta sehemu pa kupita ile ende kwenye kile chumba ama vile vyumba vya VIP. Mambo hayo. Sanga hapa simuona binti mwalimu. Yeye anapenda kumuita mwalimu. Sasa alikuwa ni mwalimu wake wa zamani. Na binti inaonekana kwamba alishaacha kufundisha.
스승님?
Mwalimu Kim jamaa kuamini. Anyway, bado tunazidi kusonga mbele. Ni
참 잘 컸네.
episode ya
잘생겼었나?
내시오.
윤보가 잘.
4. Basi katika episode ya 5, karibuni katika sehemu ya 5 na karibisheni katika episode ya 5.
저는 뭐?
Katika picha safi kabisa ya Possessor ambayo inafuata katika sehemu ya 5.
이 바닥에서 아주 얼씬도 못하게 해줄 테니.
Hey bro! 야, 윤복아! 윤복아!